Madhara ya kutoka mikononi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwana mpotevu na baba yake, baba ilikuwa ni ishara ya usalama wa maisha ya mwana mpotevu. Bwana Yesu asifiwe. Manake baba alipokuwa pale, mwana mpotevu alikuwa yuko salama maisha yake. Kila kitu angekiacha kwa baba yake angekipata kikiwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Angesubiri wakati wa Mungu, urithi wake ungeendelea kuwepo pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu alitoka katika mikono ya baba, alitoka katika usalama, akaenda akatapanya mali na zile mali zikaisha zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo madhara ya kutoka mikononi mwa Mungu, manake hata ulinzi wa Mungu unaondoka juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu atusaidie. Shetani ana mipango mingi mibaya ya kukuangamiza, lakini anapokuona upo katika wokovu hana uwezo wa kukuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anafanyaje akuangamize? Ni lazima kwanza akutoe katika mikono ya Mungu. Ni lazima kwanza akutoe katika mikono ya Mungu, akutoe kwenye ule ulinzi ambao unakupa kiburi na jeuri. Bwana Yesu asifiwe, ili aweze kukushughulikia vizuri. Bwana asifiwe. Tunapokuwa kwa Mungu, maisha yetu yanakuwa salama. Unapokuwa mikononi mwa Mungu, Mungu anakupa ulinzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Hata wachawi wanapong'ang'ana kukutafuta hawawezi kukufikia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunahitaji kukaa katika mikono ya Mungu, kwa sababu mikononi mwa Mungu tunakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapoanguka na kutoka katika mikono ya Mungu, unaruhusu mashambulizi kutoka kwa shetani aweze kukushambulia na kukupata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kugeuka na kurudi mikononi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ninapohubiri unajijua wewe maisha yako mwenyewe ulivyo. Yamkini ulishatoka katika mikono ya Mungu. Yamkini ulishaacha njia, lakini unakuja kanisani, tuko pamoja, ila moyoni mwako unajifahamu wewe mwenyewe maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kushauri, geuka na rudi mikononi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu shetani akiachia mashambulizi yake yatakupata. Bwana asifiwe. Huwezi kurudi ndani ya mikono ya Mungu kama hauna toba ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mwana mpotevu aliyatambua makosa yake, aliujua udhaifu wake, akasema nitarudi tena kwa nani? Kwa baba. Na hapa tunapata tafsiri ya wokovu. Kumbe wokovu ama kuokoka ni kurudishiwa ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza anasema when he came back to his senses au when he came back to himself, maanake alipojifikiria. Huko anasema alipozingatia, lakini anasema when he came back, alipojitafakari yeye mwenyewe, maanake ufahamu umemjia. Bwana Yesu asifiwe. Ufahamu umekuja ndani yake. Anasema akazingatia, alipojitafakari akasema nitarudi tena kwa baba. Ndugu zangu, Mungu ni baba, na wakati wote amekunjua mikono yake kwa ajili ya kumpokea mwenye dhambi anayetaka kumrudia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Aligundua kwamba baba yake anao msamaha mwingine, anazo nafasi nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu ni Mungu wa rehema na huruma. Bwana Yesu asifiwe. Inamwambia Mungu, wewe ni wa rehema. Maanake mtu anaporudi katika mikono yako, mtu anapoamua kuacha na kurejea, Mungu anasamehe na kusahau. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Sasa mwana mpotevu anasema alipojitafakari, alipoangalia makosa yake aliyoyafanya, alipoangalia maisha yake jinsi alivyoyavuruga, anasema akapanga mistari kwamba nitarudi kwa baba yangu, nitakwenda kwa baba yangu na nitamwambia baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele zako, sistahili kuwa mwana wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini mwana mpotevu anafika hatua ya kusema hivyo? Maisha yake alikuwa ameshavuruga. Mungu kwa huruma zake anamrejeshea ufahamu mwingine wa kutambua kwamba ameshatoka katika mikono ya Mungu, ameshaharibu maisha yake, Lakini anataka tena kurudi kupata nafasi nyingine, na anasema sistahili kuwa mwana wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuokoka simply ni kurudishiwa ufahamu. Ni wangapi hapa walipookoka wanasema ningelikuwa wapi leo kama sio Yesu? Leo hii mimi ningekuwa wapi? Wangapi washawahi kujiuliza swali hilo? Maana yake kumbe kuokoka ni kupata ufahamu mwingine wa kimungu ambao shetani aliuiba pale bustani ya Eden na kumfanya aondoke katika mikono ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu kwa sababu ni wa huruma na wa rehema, amejaa misamaha, anasema mtakapoziungama dhambi zenu, Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Mtakapogeuka na kutubu, Mungu anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Na anasamehe. Kikubwa kinachohitajika ni toba ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mwana mpotevu anatengeneza mistari na inaonekana njia nzima, anaporudi kwa baba anaimba, nitasema nimekosa mbele zako na mbele za mbingu, sistahili kuwa mwana wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kugeuka na kumrudia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.